Be
I wanna be a
soldier,
wanna be a
soldier, chua.
soldier.
Yes, Masiva.
Wanna be a soldier. Soldier. Wanna be a soldier. So come we sing and we shout and we dance and we praise you, Lord. So we dwell forever and ever on the mountaintop. So come we sing and we dance and we shout and we praise you, Lord. For your love to shine forever and ever, my Lord. Soldier,
Wewe.
wanna be a soldier. Wanna be a soldier. Wanna be a soldier. Do what is right. Sing you my song. Teach the people love. Yeah, my Lord, wanna be a soldier. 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 Wanna be a soldier.
Yeza, bana msikilizaji, nipo na mgeni ndani ya nyumba hapa, si mgeni ni Ras Bob Chua, msanii wa Bongo Reggae anatokea pande za Kilimanjaro Moshi. Leo amedrop ndani ya mjengo hapa, tubonge naye kuhusu safari ya muziki wake huko alipotoka pia, na pia ametuletea surprise kibao bana, maana ni kama amehamia Dar es Salaam. Au sio mzee wangu?
Aire, aire.
Mambo vipi mkoshi?
Mambo safi kaka.
Long time man.
Long time ya.
Kabisa yani long time, long time sana.
Aire, aire.
Karibu sana.
Asante.
How do you feel kuwa hapa yani?
Yani kwa mara ya kwanza nina amani sana.
Yeah man.
I feel kama Jah, yani this time.
Yeah man.
Jah amesema Bob Chua,
Amekubless mabaraka kama yote, chukua mabaraka hayo.
chukua baraka, shuka town ufanye mambo.
Kabisa. Kabisa yani.
Yes I.
Nilivyoona tu simu yako juzi nikafurahi sana.
Aire.
Nikajua huyu jamaa atakuwa yuko da hapa. Karibu sana mkoshi.
Kweli kweli. Asante, nashukuru.
Bana, Bob Chua ni mwanamuziki, sababu wewe pia unapiga vyombo vya muziki na leo pia umekuja na gitaa kwenye bag pa. Hii ni bass guitar ama ni solo guitar?
Hii ni rhythm guitar.
Rhythm guitar ama rhythm.
Yeah. Rhythm.
Okay, nice, super man. And vipi kwanza Moshi, Kilimanjaro na muziki, maisha, mambo yapoje?
Kusema kweli Moshi pako vizuri, Kilimanjaro iko pale, tunaitaga Holy Mount Zion wengine, ila kitulie pale, umeshakuja tukakaa wote pale, tukaenjoy wote pale vibe.
Yeah man. Yeah man, kabisa. Kitolie pale. Nimekaa pale, nimeenjoy sana. Vibe yani. Yeah man.
Ila kwa kipindi hichi Jah amesema nakupa assignment, nenda town kidogo and see what you can do.
Yeah man. Yeah. Yeah man.
Yeah, na Jah anasema hata ukiwa mdogo mdhaifu bado naweza Nikupe kazi, eh?
Karibu sana. Yeah man.
Sichagui. Hata kwa chali mdogo nitakupa kazi, nenda mjini nakupa kazi.
Yeah, kabisa. Yeah man. Yeah man.
Yeah.
Bob Chua, mara ya mwisho ulinitumia wimbo unaitwa Jazz Love. Of course ni ngoma yako ambayo ni latest, ngoma mpya kabisa. Jazz Love, Mwenyezi Mungu anatupenda. Ujumbe mzito sana kwa jamii, kwa wapenzi wa mziki wako. Ulikuwa unataka kufikisha nini? Message gani kwa jamii?
Yeah, na kwanza hii nyimbo inanihusu vile vile maisha yangu. Kila ukijaribu watu wanatamani wakurudishe nyuma.
Yeah.
Ha? Rafiki yako mkubwa anaweza kuwa adui.
Adui. Yeah.
Na kila nikisonga mbele wanatamani kunirudisha nyuma, wanaleta hila.
Ulipitia majaribu gani Bob Chua?
Kusema ukweli, majaribu ni mengi na majaribu haishagi.
Yeah man.
Kwa hiyo nikachanganya majaribu yote, nikasema ngoja nishushe yote kwenye rhythm moja, kwenye hii vibe, niwape vibe.
Yeah man. Kwenye hii vibe. Nice. Yeah man. Ulifanya studio gani? Pale pale kwako ama kwa Simba Pori?
Nilifanya studio kwa mshikaji wangu anaitwa Rahim. Yeah, sasa hivi yuko Dubai, ni msela wangu.
Okay. Nice. Yeah man.
Yeah.
Yuko Dubenga.
Yeah, yuko Dubai naye anajichana kidogo.
Safi kabisa. Bob Chua, ulipata bahati ya kwenda kuishi Marekani bana.
Yes I.
Na tunaamini kwamba ukipata bahati ya kutembea ama kuishi nchi kama hizo, mataifa kama hayo, kwenye music kama msanii ama mwanamuziki, unapata vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikachangia katika ukuaji ama biashara ya muziki wako. Wewe tuambie, uko Marekani umekaa muda mrefu sana, kwenye muziki umeongeza nini yani? Exposure na nini, vitu kama hivi.
Okay, katika reggae kuna reggae tofauti, reggae ya Afrika, Jamaica na Marekani vile wana vionjonjo vyao fulani vile kama rap fulani hivi.
Yeah man.
Kwa hiyo kila ukisikiliza vinakuingia bila wewe mwenyewe kujua.
Yeah man.
Kwa hiyo una benefit kitu fulani ndio.
Chu chu.
Yeah.
Kipindi po kule kufanya collaboration pengine?
Collaboration hapana, ila nilikuwa napiga na bendi tofauti kila mara.
Maeneo gani pia tukumbushie?
Mara nyingi nilikuwa naishi mji unaitwa Jacksonville, Florida.
Okay.
Yeah, East Coast.
Okay.
Yes, I.
Nice, nice. Sasa kwa mtu ambaye ametune show muda huu na ni mshabiki yako Bob Chua since back in the days, safari ya kuja Dar, najua vipo vingi lakini kwa uchache tu tumjulishe ama tumsanue bana, mimi nimekuja Dar nina 1 2 3, pengine kuna show, pengine kuna ngoma inakuja, ama kuna album, ama kuna EP, ama kuna tour, ama kuna nini, ama tumekuja kutembea kuona washikaji nini vibe, tuambie.
Okay, safari hii toka miaka mingi nilikuwa na nyimbo nyingi, lakini sijawahi kuzirelease nyimbo yote, kufanya show ya Bob Chua.
Yeah man. Kweli.
Kwa hiyo this time nimeona na nyimbo karibu 20, zipo 18. Kwa hiyo nikasema why not nijaribu kufanya album release ya Bob Chua na kuangalia Jah ata bless vipi.
Yeah man.
Kwa hiyo nimefika hapa, nimekuja Magic FM, nimetafuta madogo wengine washikaji, nimebwana bwana, this time I want to release an album na what's going on sasa hivi pengine inaweza kuwa ni good timing.
Yeah man. Yeah man. Yeah man. Yeah.
Yes I.
Hivi tangu anze muziki hujawahi kuachia album?
Sijaachia album bado.
Bob Chua, kwa nini sasa? Mna ngoma nyingi sana Bob Chua.
Okay, nilikuwa nachukua mziki kama hobby, kama part time, lakini jinsi ugumu wa maisha unavyoenda, nimegundua kwamba huu mziki unaweza ukatumia kama kusaidia jamii, kutoa ujumbe kwa jamii.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo Jah mwenyewe amenisukuma na nisingekuja, lakini Moshi pale maisha yamekuwa tight kiasi kwamba yani huwezi kubaki hata one more day, haiwezekani. Yani lazima uondoke.
Yeah. Tuambie pia kuhusu Simba Pori Band.
Simba Pori Bendi kwa sasa hivi tumesimama kutokana na ugumu wa kuendesha bendi, wengine wavivu, wengine hawana msaada, wengine wanakushika shati.
Yeah man. Yeah man. Yeah man.
Kwa hiyo nikaona nisijichoshe, yeah, ngoja let me move on, I will find new crew.
Yeah man.
Mambo yakawa mengi.
Mambo yakawa mengi. Yes I.
Okay, nice, nice, super kabisa. So tutarajie pia mbali na ujio wako hapa Dar es Salaam pia kuangalia pia opportunities za shows ama collab na nini. Tunafahamu kwamba Bob Chua huwa unafanya filamu. Mimi nafahamu binafsi sababu tumeshashiriki kwenye filamu moja ya kwako.
Yes I. Kweli.
So na hapa kati pia ukawa kimya, hujafanya filamu kwa muda mrefu sana.
Kweli.
Pengine kuna kitu kinakuja kwenye upande wa filamu na Bob Chua ama vipi?
Okay, hapa plani yangu kubwa ni kufanya documentary ambayo hopefully inaweza ikawa ni kila wiki, ambayo ningependa inakuwa inahusu maisha yetu na struggle zetu kwa kipindi hichi, so much going on.
Wow. Yeah. Yeah man.
Labda umekuja Dar es Salaam, unaandaa bendi, unaandaa shows, changamoto unazozipata ukizifanya editing, naona inaweza kuwa interesting
Yeah man. So kwa kifupi ni kuhusu maisha ya Rasta na muziki.
na muziki na maisha yanavyokwenda, struggles za the time na reggae music inaweza ikachangia on what's going on, kutoa ujumbe, ku
Big vibe, big vibe, big thing. Big thing. Yeah. Kwa uplift watu.
uplift watu, kuleta watu pamoja.
Yeah man, unity, upendo, amani.
Yes, unity, upendo. Yeah.
Yeah man, nice, nice.
Teach the people love.
Yeah man, Chuo, me love that, me love that.
Yes, yes I.
Yo, Bob Chua, karibu sana kwenye show na hapa bana, leo tunazindua segment mpya inaitwa Choose Your Vibe. Choose Your Vibe. Unachagua vibe yako moja. Of course nitakuuliza maswali mawili ila unachagua moja. Kama unaweza pia unaweza ukatoa maelezo mafupi.
Yes I.
Uko tayari?
Niko tayari.
Anyway, Bob Chua ni msanii wa reggae, bongo reggae since back in the days. Sasa hapa kwa mfano kuna show mbili. Sawa?
Yes.
Hapa hapa da, moja ipo Kigamboni, moja ipo Kinondoni. Kigamboni ana perform Ras Gwandumi. Kinondoni ana perform Ras Mizizi. Utakwenda wapi? Na ni siku moja.
Da, swali ngumu.
Hapana, lazima uchague sehemu moja.
Ah, naona nitaenda Kigamboni.
Kwa Ras Gwandumi. Kwa nini umemkataa Ras Mizizi?
Yes I. Manake Gwandumi tumetoka mbali sana. Toka enzi zile za Clouds, Mawingu Studio, Shepherds, miaka ya 90 kule.
Yeah man. Yeah man. Since way back.
Yeah, since way back.
Hivi ushafanya ngoma na Gwandumi?
Collab hapana, lakini mara nyingi ananikaribia, bwana Bob Chua kuna show.
Yeah man.
Kwa hiyo bwana njoo bwana, nitakupa nyimbo mbili tatu hapa.
Inabidi mfanye ngoma, trust me, inabidi mfanye wimbo.
Yeah. Good idea.
Yeah. Anyway, tumemaliza hapo. Unachagua kufanya reggae ama dance?
Ah, mimi ni reggae.
Reggae.
Reggae, yeah.
Dance umeikataa.
Nimekataa kabisa, ndio.
Kwa nini?
Reggae mimi naona it's spiritual music, roots music, yani reggae ni foundation kabisa. Yeah.
Sawa sawa.
Yes.
Umepata show moja inafanyikia bar, nyingine club. Utakwenda wapi?
Club.
Kwa nini club na sio bar?
Ah, swali gumu hilo.
Umeshachagua klabu au kwa sababu klabu ni sehemu fulani hivi nyeti, watu wanajiachia sana bila kuonekana.
Yeah. Yeah, club. Yeah. True, true, true.
Unapenda sana klabu.
Yeah.
Miaka nyuma ulikuwa sana club, si ndio?
Yeah.
Okay, kufanya umepata anyway, kati ya Bob Marley na Peter Tosh unamchagua nani?
Ah, Bob Marley.
Kwa nini Bob Marley?
Sijui kwa nini, lakini Bob Marley kwanza wale musicians wake walikuwa Aston Barrett anapiga bass inaeleweka, The Wailers walikuwa ni very very tight musicians, na wale wa Peter Tosh ilikuwa basic, ilikuwa very very simple na very very basic.
The Wailers.
Na Bob Marley appearance yake alivyokaa alikuwa more appealing. Yeah.
Sawa. Umeambiwa uchague kati ya miziki hii, uchague mmoja kusikiliza tu kwa siku moja. Hapa kuna taarabu, hapa kuna singeli.
Bora taarabu.
Kwa nini taarabu?
Naona kama singeli kwanza ni kutingisha makalio makalio tu, digi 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 digi.
Baki. Na taarabu?
Unaweza ukapata message ama ukajifunza kitu. Yeah.
Kabisa. Okay, wamepata shows. Moja iko Jamaica, Kingston, na nyingine ipo UK. Chagua sehemu ya kwenda kufanya show.
Inategemea ipi nalipa zaidi.
Zote zinalipa, ila chagua moja.
Zote sawa, bei hela sawa.
Zote sawa, Jamaica, Kingston ama UK.
Nitaenda Jamaica.
Kwa nini Jamaica?
Kwa sababu kule nitakutana na watu katika diaspora ambao watakuwa na kiu zaidi ya kuhear message from Kilimanjaro, from Africa, na people they will be more interested. Wakati London wameshaona wasanii from everywhere. Yeah.
Chai ya maziwa ama kahawa asubuhi?
Da, kahawa.
Kwa nini kahawa na sio chai ya maziwa?
Sijui. Sijui, sio ngumu hiyo.
Bana, niko na Bob Chua, msanii wa Bongo Reggae since way back. Tumemaliza session ya Choose Your Vibe, amechagua vile ambavyo yeye anaona iko sawa kwake. Sasa before tuendelee, pia nina story ambazo niko nazo hapa msikilizaji, acha nizimash up chap chap, then tuendelee na mazungumzo yetu hapa ndani ya Magic FM, ndani ya Wape Vibe. Bana, nikusema kwamba bana hivi sasa tuzo za Grammy Awards of course zimetangaza majina ambayo yanawania kwenye kategori ya reggae music, album bora ya reggae ya mwaka. Yuko Vybz Kartel, ana album yake inaitwa Atenso. Kuna Keznamdi, kuna Keznamdi hapo, kuna Lila Ike, kuna Jesse Royal, and kuna nani mwingine pia, kuna Mortimer, wako watano. So nilikwambia last week kwamba mimi binafsi ukiniambia nitoe karata yangu ya mtu ambaye anaweza akachukua tuzo mwaka huu, nitampa Vybz Kartel, msanii wa dance duniani ambaye ni mfalme wa muziki wa dance ulimwenguni, ndio anajiita hivyo King of Dancehall. Kwa sababu amefanya vitu vingi sana kwenye game since way back, tangu ameanza muziki amefanya vitu vingi kibao sana. Sasa tuzo zitafanyika mwezi wa pili mwaka 2026 kule nchini US. Sasa na taarifa pia kuhusu tuzo za Grammy tangu zianzishwe. Kama ulikuwa ufahamu, Bob Marley enzi za uhai wake hakuwahi kupata tuzo ya Grammy, lakini walichokifanya Academy ya Grammy baada ya kifo cha the late King of Reggae Bob Marley, walimpa tuzo ya heshima kwamba yeye ndo mfalme wa muziki wa reggae ulimwenguni. Kwa hiyo tuzo iko pale ambayo alipewa the late Bob Nesta Marley. Yes, na story pia ambazo za wasanii ambao wamechukua tuzo ya Grammy mara nyingi zaidi. Ziggy Marley amechukua tuzo hiyo mara 8 and Damian Marley amechukua tuzo mara 3, lakini Stephen Marley amechukua hiyo tuzo mara 6. Wasanii wengine ambao wamechukua hiyo tuzo kuna Koffee amechukua mara 1, ambaye anakuwa ni msanii wa kike wa hivi karibuni ambaye amechukua hiyo tuzo. Lakini pia kwa upande wa wanawake wameshinda wasanii wawili tu, kuna Koffee na Red Soul. So kwa upande wa wanawake kidogo tuzo hizi zimekuwa sio rafiki sana kwao kwa sababu hawapati sana, kwa sababu upande wa wanaume wamechukua wakichukua mara nyingi sana. Kuna hapo kuna Damian Marley, kuna Ziggy Marley pia kisha kuchukua, kuna Buju Banton, kuna Bunnings pia ameshawahi kuchukua hiyo tuzo, kuna Kabaka Pyramid na wengine kibao. So mwaka huu tuone kati ya Vybz Kartel, Lila Ike, Jesse Royal, Mortimer ama Keznamdi, nani anachukua tuzo ya album bora ya reggae ya mwaka? Sijui itakuwa vipi, lakini mimi kwangu naona Vybz Kartel anaweza akachukua tuzo kwa sababu ya vile ambavyo amefanya kwenye game since way back. Back to Brejen Bob Chua Wagwan.
Yes, I.
Yeah man. Niko kidogo nawaambia kuhusu tuzo za Grammy.
Yeah.
Yeah, hivi mnajua kwa Afrika kwenye upande wa reggae hatuna msanii ambaye ameshawahi kuchukua tuzo ya Grammy. Hatuna.
Okay.
Hilo swali unajiuliza sana.
Pengine wewe pia nikuulize kama mwanamuziki wa reggae kutoka Afrika Mashariki, Bob Chua, au una idea kabisa yani? Wewe ufikirii tuzo, yani kushinda tuzo ama kufanyaje yani?
Hapana, hapana.
Kwa sababu pia Tanzania pia tuna tuzo na zimeshatangazwa pia mwaka huu zitafanyika.
Kweli kweli, ila naamini kwamba unaweza ukapata tuzo, lakini mziki wako ni very simple.
Yeah. Okay, kwa kuna mazingira fulani huwa yapo.
Yeah.
Okay. Bob Chua. Okay. So Bob Chua, before tujamaliza show, tuambie pia uko na gitaa, ningependa pia kusikia gitaa Bob Chua.
Sure, inawezekana.
Yeah man.
Yes I.
Take it man.
Okay.
Chukua gitaa. Bana Bob Chua anachukua gitaa ili kidogo tupe vibe ya rhythm guitar, anaita hivyo. Atupe kati ya Jazz Love ama Simba na Unguruma, ama Tupendane, yeyote ambao wewe utaona yanifaa mimi na wasikilizaji wangu muda huu kupitia Magic FM. Bana, kupitia kwenye SMS namba ya 0615 396206. Kuna watu wamenicheki hapa. Okay, naona vibe. Bob Chua, vibe imekubali. Anasema nawapata kwa uzuri kabisa kutokea hapa Kibaha, Dar es Salaam. Anasema anaitwa Jovit Deus akiwa Arusha by Britazar John au BJ, anawapa big up naye au BJ Britazar na Jovit Deus. Big thing. Me love that man. Yeah man, Bob Chua, you ready? Give us some vibe my man. Hii ni Magic FM, ni wape vibe twende mpaka saa 11:30 ndo tuna sign out hapa mjengoni. Kuapisha wana wa Masala Jam wanakuja hapa muda si mrefu, afu inakuwa noma tena sana. Leo ni Novemba 15, tunaendelea na vibe kama kawaida. Bob Chua, uko tayari? Okay, tupate vibe ya gitaa bana, rhythm guitar, Bob Chua.
Jah, my Lord, wanna be your soldier, sure, sure, wanna be your soldier,
Soja Chua, Chua, wanna be a soldier, wanna be a soldier,
wanna be your soldier, wanna be your soldier. Do what is right,
my Lord.
sing you my song, teach the people love, my Lord.
Yeah, man.
Jah, my Lord, wanna be your soldier, sure, sure, wanna be your soldier, wanna be your soldier.
My Lord, soldier, sure, soldier. Nice, nice. Me love that, man.
Yes, I.
Big up, big up Bob Chua. Asante sana.
Ire.
Yeah, man, back to the dialogue. So tumepata vibe ya Soja kutoka kwa Bob Chua. Huyu ni mwanamuziki wa reggae, bongo reggae since way back, na anatokea Kilimanjaro, bana, kule kaskazini mwa Tanzania mpaka Dar es Salaam. Amekuja Dar, sio kwamba anaondoka hivi kesho ama kesho kutwa, ndio kwanza kuja kuweka kambi. Bana.
Yes, sire. Yes, sire.
So Bob Chua, mashabiki zako ni wengi tunafahamu, kwa sababu umekuwa pia Kuja kufanya shows huku Dar, umefanya mara ya mwisho ile show na kina Nat Sterling, Reggae Vibes, ndio?
Yes sir.
Alikuwa pia, of course mlimpigia Nat Sterling, ilifanyika hapo Alliance Francaise.
Yes sir.
Lakini pia kuna show ile ya kipindi kile ilifanyika kule Ununio Beach, pia uliperform.
Kweli kweli.
So nani kama nyumbani?
Ni nyumbani.
Karibu sana.
Irie.
So kwa kumalizia mipango yako so far, najua ni mingi sana, kwa uchache na zungumza pia na mashabiki zako ambao wanakusupport since way back kupitia Magic FM muda huu, talk to them.
Okay. This time plan ni kufanya album release. Nimeshaanza kuongea na madogo, tunataka tuandae bendi, ila tunatafuta sponsor.
Yes, safi.
Kama kuna mshabiki yeyote anasema bwana, this time ngoja tu sponsor wasanii wa reggae.
Yeah. Yeah man.
Yeah, tuna maka unajua tena mazoezi lazima ulipie gharama, ukumbi, advertising, studio, kila kitu.
Kabisa.
Kwa hiyo ndo tumeingia town na hopefully itakuwa the sooner the better.
Yeah. Yeah, hapa kwenye kulipia venue za kufanyia mazoezi, nakumbuka ile show ile ya mwisho ile tulikuwa tuna hama location zaidi ya tatu na zote watu walikuwa wanalipia mpunga mrefu. Nakumbuka tulifanya mwanzo Sinza, tukaenda kule Bahari Beach.
Nakumbuka.
Kwa hiyo gharama zinahitajika, lazima pia tupate sponsors waweze kutupush kwenye harakati zetu za muziki tufike kwenye malengo.
Yes sir. Ni kweli. Yes sir.
Yeah man. So mbali na hiyo kufanya mazoezi na band, issue ya filamu ama series, sababu upo Dar Bob Chua, naweza tuka arrange kitu.
Nipo. Ni kweli, ni kweli.
Rasta movie.
Ni kweli.
Yeah man.
Na idea ile tuliongea juzi kwamba tufanye Rasta movie moja ambayo pia itahusiana na struggle, maana sasa hivi sio dunia tu, sio Tanzania tu, hata dunia, lakini mnaweza mka create kitu ambacho watu wakapenda.
Yeah. Yeah man. Yeah man. Yeah man. Tena kwenye Rasta movie, kila mwanamuziki baadhi ambao tutaweka kwenye hizo characters, mfano tunaye Ras Mizizi, ana kiwanda cha mambo yake ya viatu pale.
Hata yes sir. Ni kweli, ni kweli.
Tuna Ras Gwandumi, Ras Gwandumi ni mtaalamu pia wa masuala ya kilimo.
Ni kweli.
Wako wengi, kwa hiyo kila mmoja atacheza karakta yake kwenye hiyo Rasta movie.
Kabisa, kabisa.
Yeah man.
Na ningependa kabisa hii movie hata watu wa serikali, hata nani waseme, jamani wale vijana wazuri wako wapi?
Yeah man.
Wale vijana wazuri jamani, ha?
Yeah man. Kabisa, kabisa.
Wale vijana ni wa amani, yani hakuna dosari, mko vizuri na serikali, mko vizuri na jamii, mko vizuri na polisi, yani mpaka watu wana queue, jamani waiteni.
Yeah man. Yeah man. Yeah man. Yeah man.
Yeah, that's what we look forward to.
Nice. Me love that man.
Yes sir.
So Bob Chua, kumalizia, tunakufollow vipi kwenye mitandao ya kijamii ambayo unatumia? Tunakupata vipi huko?
Okay, kwenye YouTube natumia jina Bob Chua.
Yeah. Yeah man.
Please subscribe ukiangalia. Facebook natumia jina Bob Chua na Instagram natumia jina Chua Bob. Yes I.
Bob Chua bana, nilikuwa na Bob Chua ndani ya nyumba leo, msanii mwanamuziki ni mwanamuziki bana, sio msanii. Tukutane tena na wiki ijayo, itakuwa noma tena sana. Tuna sign out and soon ni time ya wana wa Masala Jam wanakinukisha hapa. So me have to tell you, have a good day, take care and enjoy. Ikumbatie Magic FM mpaka yani muda wote ikumbatie Magic FM, au sababu Chua? Yeah man, chuchu.
Ire pamoja. Asante.